Hii ni Mtoro TV.
Vijana, chukua mfano, vijana hivi sasa umeingia ulevi. Vijana, angalia ni dude inaitwa Viper, inaitwa Viper. Angalia kwanza ni Viper, halafu rangi iliyowekwa hapa maana yake ni nani? Maanake huyu akishavuta hii anakuwa papai. Hii inachajiwa. Watoto wa kiume mnaijua hii hamuijui? Nasema mjini ipo haipo hii? Na kuulizeni msione aibu, Mungu anaona. Yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, siku ambayo ardhi itasema. Hii ni shisha, flavor yake watermelon, si kuna nini? Hii yote unawekewa. Huu ni ulevi, inachajiwa. Humu ndani inawekwa oxygen aka bangi. Haram. Ya shababu almuslimin, aina tatawajjahun? Hadha naw'un min anwa'i shisha, washisha haram muharram fi alislam li'annahu muskir yukhabbitu alaql wa yukharibu alkila. Hii ni haram, zinaagizwa kutoka nje hizi. Hii ni haramu, acheni, mnajiua watoto wa Kiislamu. Jumlisha hii unakula na mirungi. Alqat, alqat, wama adraka malqat, shajarun mukhammiru alaql wa mukharibu almukh wa mukharibu khalfiyat albashar. Qat, nyie mnasema gat. Siku hizi jina la mjini mirungi unajua inaitwaje? Inaitwa tishu. Ukisikia mbea oya niletee tishu, unajua mirungi. Gongo siku hizi inaitwa uji wa muogo. Kaniletee uji wa muogo pale kwa bibi. Sasa kama hujui, unajua kwamba ni uji, kumbe gongo. Alafu kuna sanitizer, alafu kuna double kick. Hii yote mnapiga Waislamu. Watoto wa Kiislamu wanakuwa mapusha. Leo kuna mtoto jamaa mmoja amepita, mwana anatembea kama utaona kama anacheza nini hip hop. Mwana, mwana, niungie mwana, baba, niunge mwana, niunge baba. Halafu baadaye mnalalamika serikali haitoi ajira. Vijana mmekuwa majuju. Hapana, lazima tukemee, tuwe na taifa. Kizazi kama hiki, hawa ukiwaharibu hawa, huna taifa. Ukiharibu kizazi kama hiki, huna taifa. Hawa walelewe vizuri, maadili mema. Chukua mfano, baba hasali, mama hasali, what is next ndani ya nyumba? Kizazi kitachotokea pale ni nini? Ni taufiki ya Allah mtoto yule kuwa na ibada. Baba anaamka na pensi, fashion iliyoingia Tanzania hivi sasa. From there, watoto wa kiume wengi mnatembea na kaptula. Jana nimeswali, juzi nimeswali msikiti wa Manyema, na mtu ambaye ana bonge la kavaa pedo, mwanaume kavaa pedo, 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 ina miguu miwili lakini pedo. Tumekwenda rukuu, tulipokata yetu ya mwisho, baada ya kutoa salamu tu ya kwanza ya pili, nikapiga jicho la pembeni la kiumbea, nikamkuta ile pedo imepanda hapa juu. Na kuulizeni Waislamu, hivi katika ofisi za serikali tunaona kwenda na nguo kama zile?
Kwa nini nyumba ya Allah hatuna adabu? Tunapokwenda mahakamani au polisi, simu tunafunga hatufungi? Naam. Kwa nini msikitini hatufungi? Kwa nini hatumwogopi Allah? Siku moja mswali msikiti mmoja Magomeni, salatul maghribi, nipo safu ya 6, simu inaita ya mtu, simu inaita, wape wape vidonge vyao, simu. Amebakia anajishika tu hapo. Si uzime wewe. Kwa nini Allah hatumwogopi? Kwa nini Rasulullah hatusimami naye? Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, jitambueni. Haya mambo yanaangamiza, ni haramu. Hii ni rangi ya ushoga. Na niwaambie Dar es Salaam hivi sasa mabiharusi wanapakawa piko, kuna mashoga. Hii haina shaka, wanawake wanalijua hili. Siku moja imepigwa show mwanangu kwenye ukumbi mmoja, wakaitwa mashoga kuja kucheza hip hop na taarabu pale, zimeimbwa nyimbo pale. E bana, mashoga wanakata viuno mwanangu, wanazungusha, yani wanazungusha spidi 140 kwenye kona. Wanawake walisema wanawake wamefeli division 0.0. Mashoga wanavyokata viuno. Mitoto ya kibongo hiyo, sio kutoka Ulaya, mitoto ya kibongo. Toto limevaa mkufu, hereni. Watoto wa kiume, mimi nikuulizeni, kwa nini mama yako avaa hereni? Wewe mwenyewe unavaa hereni, mama nani? Shangazi anavaa mkufu, pete pete unaweka kwenye mguu. Hapana.
Hii ni Mtoro TV.